Usiolewe na mtu unayemfahamu, olewa na mtu unayemjua. Usioe mtu unayemfahamu, oa mtu unayemjua. Maisha yake ya kiroho yakoje? Muulize, unasali wapi? Unajua mimi nani? Chechi fulani hivi, chechi lile, chechi gani lile? Ndio amepotezea hivyo, imetoka. Kesho tena muulize, wewe unasali wapi? Na kwa yule nani? Nabii nani yule, nabii nani yule? Kule ndo tunapiga jamaa na sifu sifu sana pale, ndo utanikuta pale. Kwisha. Hamna mume hapo. Hamna mume hapo. We mchungaji wako nani? Unajua mimi ni mtu huru. Mimi mchungaji wangu kwanza ni Yesu tu. Hao wengine wote si wanadamu tu hao, kwa hiyo wote Yesu atakakoniambia niende mimi ndo ninaenda. Hamna mume hapo. Mambo ya kiroho chunguza. Yamo ndani mwake. Kama hana, hata kama mambo ya nje mazuri yako vizuri, rohoni kama hakuna kitu ni debe tupu. Angalia mambo ya ukoo, familia zake, anatoka wapi, ili ujipange vizuri. Kuna wengine ndio wamelisishwa mikoba. Unamuoa yeye na mkoba wake. Kila siku mume mwenyewe kazi za kubangaiza bangaiza, lakini nyama nyumbani haziishi. Anamsifia kwa watu, mke wangu bwana, I say, kile kichwa, lile jembe. Yaani namwachia buku tu. Lakini kila siku iendayo kwa Mungu tunakula nyama, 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 nyama. Buku tu. Kumbe anazitoaga kwenye vilinge huko. Wanazokulaga na wachawi wenzake. Zinaletwa unakula hapo. Kwa hiyo historia ni vizuri kujua huyu katoka wapi, ana tatizo gani kiafya, yukoje, familia yake, ukoo wake na vitu kama hivyo. Vizuri kujua maisha yake ya kimahusiano kabla ya wewe yalikuwaje. Sio unaolewa tu, sio unaoa tu, lazima ujue vitu vingi, uchunguze. Sasa hii huwezi kujua kwa haraka haraka mpaka upate muda wa kutosha. Ana watoto wangapi? Yeye mjue kabisa, ongeeni haya mambo yajulikane. Akwambie ukweli, bwana mimi na umenipenda unataka tuoane. Nikwambie ukweli wa moyo wangu. Kabla sijamjua Bwana nilifanikiwa kupata watoto. Watoto wanne wako kwa bibi. Watatu wako kwa shangazi yule wa Sumbawanga. Alafu watatu mmoja yuko pale St. Mary's, mwingine yuko kule Aggrey na mwingine wako boarding school. Kwa hiyo namshukuru Mungu angalau 12. Unajua kabisa. Utaona ukishaanza kufunguka hivyo, na yeye mwanaume alikuwa hataki kusema naye anafunguka. Basi kama hivyo sawa, itakuwa ngoma draw, manake mimi nizaa na Zainabu watoto watatu, nizaa na Sauda watoto wanne, mimi nao 16, ukiongeza na wako 12. Kwa hiyo hiyo inakusaidia kujua kwamba hapa sasa niingize mguu au nitoe. Vijana, wadada hawa msiwaone wamepiga sopu sopu, wanja kali, shedo nini, wamevaa sindilia vizuri, zimekaa vizuri, zimetengeneza kifua kimekaa mkao fulani, unaonyesha kabisa huyu binti huyu hajawahi guswa. Ana watoto wanne tukuyu, wako kwa bibi kule. Yuko mjini hapa kajipiga makeups. Saluni kaenda na kwambia nywele zimeshuka hivi, unamwona jicho moja tu lingine limefunikwa. Unasema huyu ndo bikira mwenyewe. Kumbe kuna watoto wako kule. Historia. Ijue historia.
Mkae akupe historia. Na ukishapata historia usiogope kusema kwamba sasa nikisema basi atanielewaje. Ndio tunaanzisha maisha hivyo. Kama nilivyosema, ni heri uchumba uvunjike kuliko ndoa ivunjike. Ni heri tusuke na kunyoa kabla hatujaingia huko. Kwamba bwana, mimi pamoja na watoto wake hivyo hivyo nimemkubali. Twende kazi. Jambo la pili, athari ya pili ya kuoana na mtu kwa muda mfupi. Utauona upande mmoja wa mambo mazuri tu na utashindwa kuona upande wa madhaifu yake. Mtu akiwa anakuchumbia, anachumbiwa, atakuonyesha mazuri tu, hata kuonyesha upande wa mabaya. Sasa ukiwa ni mtu wa haraka haraka, mtafanya haraka haraka, utaona mazuri yake tu. Upande wa yale madhaifu ambayo huenda ungeyaona na yale madhaifu yangekupa kufikiria mara ya pili, hautayaona. Kwa hiyo ukifanya kwa haraka haraka utauona upande mmoja tu, upande wa pili hautauona. Na jambo la tatu, athari ya tatu, utakosa nafasi ya kutafakari maamuzi yako ya kuoana naye kabla ya kufanya maamuzi ya mwisho kabisa. Jambo likiwa la haraka haraka, hakutakuwa na muda wa kutafakari. Mimi wakati naoa, ikiwa imebakia siku moja kabla ya harusi, alikuja baba yangu mkubwa akaniita pembeni, mpaka leo sijasahau. Akaniambia, mwanangu, usijali kuhusu vyakula tulivyoandaa, maandalizi tuliyoandaa. Kama bado unasikia moyoni mwako haujamuelewa vizuri unayetaka kumuoa, ni heri ukailisha ukaoa hata mwakani kuliko kumuoa mtu ambaye humjui, kuliko kumuoa mtu ambaye huna uhakika naye. Watu watakucheka, watu watakufanya, kusema mimi nitakulinda. Ni heri usimuoe kesho. Usijali watu, jali maisha yako. Nikamwambia mzee, nashukuru. Yule binti nimemjua, namuelewa, nimekuwa na muda wa kumchunguza, nina uhakika naye. Akasema ni hilo tu, kama hivyo basi. Nilitaka usijiingize mahali kwa kuhofia tu chakula tulichochanga. Nikaoa. Kwa hiyo ukipata nafasi ya muda wa kutosha, utapata nafasi ya kutathmini kwamba hapana, pale nisiingie, pale nisijichomeke. Na jambo la nne, ukioana na mtu kwa haraka haraka, utaingia kwenye ndoa haraka na utatoka kwenye hiyo ndoa haraka. Utaingia faster na utatoka faster. Kuna msemo wa Kiswahili unaosema haraka haraka haina baraka, kawie ufike. Ukihakikisha umechumbiana bila kutumia muda wa kutosha kuchunguzana, matokeo yake utaingia kwenye ndoa kwa haraka sana, na ndoa hiyo haitadumu kwa haraka sana, itavunjika. Ndoa nyingine ambayo naifahamu ni ya vijana ambao walichumbiana fasta fasta wakaoana. Ndoa hiyo ilivunjika siku ya kwanza ya harusi. Yaani baada ya harusi wamekula, wametoka ukumbini, kila kitu, haya wameenda honeymoon, ilivunjikia honeymoon. Afadhali ya yule binti ilipiga mwezi mmoja. Ya hawa, yani ile siku anaamkia majogoo, binti anaamkia na begi lake anaenda kwao. Kijana naye anapigia wazazi wake anawaambia binti kaondoka. Kwa nini? Kwa sababu walifika kwenye ndoa, wamefika kule chumbani, wanaongeongea, binti akaanza kumuulizia yule kijana hati za mashamba, sijui nyumba nini nini, ameziweka wapi, viwanja nini. Kijana akasema, "Hey, unataka kuniua?" Ugomvi ukaanzia pale. Yaani mimi unaniita mimi muuaji. Sasa unaulizaje mashamba siku ya kwanza? Wewe unauzaje hati za nyumba siku ya kwanza? Unauzaje magari? Hata nyumbani hujafika. Wakaanza kugombana pale, gombana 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 gombana, bamizana bamizana. Binti akasema usinibabaishe. Ndio mume gani huyo? Akabeba begi lake. Akasema mimi kwanza mzuri, mimi kwanza natakiwa na watu wa maana kuliko wewe. Na nitaolewa tena kwa taarifa yako. Akanyanyuka akaondoka. Na hakurudi tena. Kwa hiyo kijana Alitoka nyumbani akaenda kanisani akachukua mke. Watu wamekaa kule nyumbani wameandaa sherehe ya kumpokea kijana anakuja na mke leo. Kijana anakuja na mabegi na zawadi. Na jambo la tano, ukifanya uchumba kwa haraka haraka utaona mambo mengi kwa picha badala ya uhalisia. Na nimezungumzia kwenye Facebook na nini. Na jambo la sita, utakuumiza wewe mwenyewe mme au mke, lakini utaumiza zaidi watoto wako, watoto wenu. Mtakuwa mmewapa shida kama mtakuwa mlipata watoto tayari. Kama yule binti nilikuwa nawaambia wanakimbizana huku ana mimba. Kwa hiyo amejifungua mtoto wake wa kwanza akiwa alishaachana na mume wake zamani sana. Baba amemkataa mtoto, maisha ya shida, tabu, nini, kila kitu ni mzigo wake. Amebaki analia. Hakuna msaada unaotoka kwa baba. Kila akijaribu, sitaki hata kusikia simu yake, sitaki hata kuongea naye. Moyo unazidi kuuma. Kwa nini? Mkiachana ninyi, majeraha yataenda kwa watoto. Maumivu yataenda kwa watoto. Watoto wanatamani waone baba na mama, sio baba peke yake, sio mama peke yake. Kwa hiyo ni heri ya watoto wasingekuja, ni heri hiyo ndoa isingekuwepo, kusingekuwa na majanga kama hayo. Utaleta uhasama katika ukoo huu na ukoo huu, hakutakuwa na maelewano tena na kadhalika. Tuko pamoja mpaka hapo? Namalizia kwa athari za mahusiano ya uchumba wa muda mrefu kupita kiasi. Mkioana kwa wakati mmechumbiana kwa muda mrefu, kuna madhara gani? Jambo la kwanza, huweza kufungua milango ya uasherati kwa wachumba. Uchumba wa muda mrefu inaweza kupelekea kwenye maisha ya uasherati kati yenu, kwa sababu mtakuwa mnatumia muda mwingi kuwa pamoja, na mwishoni mtajihalalishia uhalali wa kushiriki tendo la ndoa na kujiona tayari mmeshakuwa mume na mke muda mrefu. Mara leo tunaenda mahali fulani, leo tunatoka, leo tunatoka, leo tunatoka, tayari milango ya uasherati itafunguliwa. Twende Matema kule tukatembee. Mtaenda kule kigiza kitawakutia kule, ah bwana tulale. Hasa tutalalaje? Mimi hela nayo chumba kimoja tu. Ah, basi kama hivyo mimi nitalala chini, wewe utalala kwenye kitanda. Ah. Mwingine nakumbuka ni ushuhuda nilipewa, vijana walienda mahali wa chumba sijui huduma sijui nini, wakasema ikabidi walale huko huko. Sasa wakaingia chumbani, hamna chumba kingine, ni chumba kile kimoja, wakalala. Sasa tutalalaje mimi na wewe wakati sisi ni wachumba? Yule kijana akasema hamna, tulale tu, hamna shida, sisi tumeokoka, sisi watu wa Mungu, tumejaa Roho Mtakatifu, anafurika. Alafu ili kupata uhakika Mungu tumweke Mungu kati yetu, wakachukua Biblia wakasema tunaiweka katikati yetu hapa. Neno la Mungu ni upanga. Neno la Mungu ni ngome, tutenganishe. Wakaweka Biblia katikati. Ha? Walikuta Biblia hata sijui waliilalia saa ngapi, ilienda chini ya uvungu saa ngapi, suruali iko juu ya msumari, sketi iko juu ya msumari, zimeendaje pale hamna anayejua. Milango ya uasherati mtafungua. Kwa hiyo ni heri usiwe na mchumba wa muda mrefu.